Sabato njema, Sabato njema. Nataka nisikie kwamba kweli Mungu ametutendea makubwa kwa hizi siku 10 za maombi, na tumekuja hapa kwa mioyo ya shukrani na kumshukuru kwa kile ambacho ametutendea. Sabato njema kanisa, hasa ya leo. Tumalizie hiyo. Sabato njema. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha tena katika ibada. Ni wakati wa kuleta na kunyenyekeza mioyo yetu mbele za Bwana tunapoenda katika ibada ya leo. Nikukaribishe mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR Tanzania katika matangazo haya tena kutokea hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba. Ni wakati wa ibada kuu na tutakuwa na utaratibu kama kawaida. Tutaanza na praise team na utaratibu mwingine mzima wa ibada utafuata katika ibada hii ya leo. Niwatakie ibada njema tunapoleta mioyo yetu mbele za Mungu, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada ya asubuhi na mchana wa leo. Wakati wahudumu wakiwa wanaingia, tutaimba wimbo namba 106 katika vitabu vikubwa, Uzuri wa Roho. Tusimame, wimbo namba 12.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ibada ya Sabato ya leo. Wema wako na utakatifu wako vimetandazwa juu ya mioyo yetu. Umechochea shauku na hamu ya kukusikia wewe na kutuwezesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuitikia sawasawa na mapenzi yako. Hata sasa kama ulivyonena nasi toka tangu umetukarimu mbele zako, ukajitukuze kwa kila nafsi inayokaribia, tukiwa hapa na wengine wakiwa mbali, Na yote yatakapotendeka, heshima na utukufu vikurudie wewe. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Kwa mara nyingine tena nipende kuwakaribisheni nyote mnaoabudu pamoja nasi asubuhi ya leo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba. Kwa njia pekee tuwakaribishe wale ambao mnafuatilia kupitia Hope Channel Tanzania na YouTube channels mbalimbali. Karibuni sana katika ibada yetu. Wanaotuhudumia asubuhi ya leo tunaye Elder John Pemba. Elder John Pemba yeye atatupatia fungu au somo la maandiko matakatifu. Ombi la kichungaji litaletwa na mchungaji Ngomoi Fadhili. Somo la sadaka litaletwa kwetu na Elder Mazaba Warioba. Mwenyekiti wa ibada ya leo ni mchungaji Harun Kuyenga. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya wageni na wahudumu katika mikutano yetu hii ya siku 10 za maombi. Tumekuwa na dada Debora Urio, yeye ametusaidia sana kwenye masuala ya ndoa na maisha ya Mkristo kwa ujumla. Dada Debora, nikusihi tafadhali usimame na utupungie mkono. Asante sana. Tumekuwa na mchungaji Paul Semba. Paul Semba yeye ni mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana kutoka kule jimbo la kati mwa Tanzania, Dodoma, CTF. Na kwa njia ya pekee sana tunamshukuru Mungu kwamba mke wake ameungana naye. Dada Flora, tafadhali nikusihi na wewe uweze kusimama na kutupungia mkono. Jamani, mnasemaje? Huyo ndiye anaendelea na maombi mengi nondo zinaposhuka. Karibuni sana katika ibada yetu asubuhi ya leo.
Maandiko matakatifu siku ya leo yametwaliwa kutoka katika Zaburi ya 107 mstari wa 20 hadi wa 22. Zaburi ya 107 mstari wa 20 hadi wa 22. Nasoma katika jina la Bwana. Ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Bwana bariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.
Wimbo namba 327 katika vitabu vikubwa ni wimbo namba 127. Tutasimama sote kwa ajili ya kuimba mchana wa leo.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema asante kwa asubuhi ya leo, kwa maana hata sasa tunakiri na kusema wewe ni Mungu katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe kwa kuwa umetulinda katika juma zima, hata mfululizo wa siku 10 za maombi. Leo hii tukishangilia wema na fadhili zako tunasema asante. Tumekuja mbele zako Baba wa mbinguni, sisi tulio wadhaifu, tusiostahili, tunaomba kibali machoni pako. Tusamehe makosa yetu na utusafishe na udhalimu wetu wote, ili ibada ya leo ikapate kibali machoni pako. Kwa nyimbo, kwa sala, kwa matoleo na hata kwa neno, ukainuliwe Mungu wa mbinguni na sifa zikakurudia wewe. Tubariki, tumekuja kukutana na wewe, ukatufungue vifungo katika ibada ya leo, tukatoke tukiwa huru mikononi mwako. Neno lako kupitia mtumishi wako na likawe taa na nuru katika maisha yetu. Nena nasi, maana watumishi wako tu tayari kukusikia. Tuongoze, ukatulinde, maana tumeyaomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo, Bwana mkombozi wa maisha yetu. Amina. Amen.
Ni wasaa mwingine ambapo ni sehemu ya ibada ya matoleo, kilicho kipimo ambacho kinaonyesha ni namna gani tuna mahusiano. Si kwanza ile sura ya 16 na fungu la pili, siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Lakini pia Mathayo sura ya 9 na ile fungu la 35, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akiwafundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa wa kila aina na udhaifu wa kila aina. Chukulia kama wewe ni mgonjwa, tunaishi katika dunia ya hivyo, na Yesu akakuponya, utajisikia kwa kiasi gani? Taratibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulianzisha na unaendelea kuanzisha vituo vingi kote ulimwenguni vya tiba, ili kwamba kwa mtu yeyote ambaye anafika katika kituo hicho, huduma ya tiba ambayo anaipokea yenye kuakisi sura ya Kristo na jinsi ambavyo akiwa hapa duniani alikuwa akifanya, ule mguso unaweza kuwaleta wengi na wakatamani kutambua kwamba hakika Yesu ndiye tabibu mkuu. Asubuhi ya leo tunaletewa wito ambapo somo linasema kuendeleza kazi ya Yesu, na naomba nisome jinsi wito huu unavyotutaka kabla hatujaleta zaka na sadaka zetu kwake. Kusudi la Injili ipate kuwafikia watu wengi kwenye maeneo ambapo mahubiri ya hadhara hayaruhusiwi kisheria. Taasisi za Kanisa la Waadventista wa Sabato kote ulimwenguni ambazo ni taasisi za tiba zinahitajika zaidi kuliko wakati wowote uliopita. Hata hivyo, ili hivi vipate kujengwa na kuendesha vema, kuna rasilimali zinazohitajika. Sadaka yangu, sadaka yako, leo na siku zingine, kadri Mungu anavyoendelea kutupatia nafasi ya kuishi katika uso wa dunia hii, Zitasaidia kujenga na kukuza watendakazi kwenye vituo hivyo vya tiba. Hebu basi tutoe vizuri hizi sadaka, tena si sadaka za kawaida, ni zile sadaka za ahadi tulizokusudia kwa asilimia kwa mujibu wa neno la Mungu, ili watu wengi wapate kusikia kuhusu Yesu kupitia kwenye vituo vyetu vya tiba. Mungu naweze kubariki somo la sadaka na tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu wa mbinguni, wewe uliye muumbaji na mruzuku wetu, tunakushukuru kwa ajili ya sabato ya leo. Na hata sasa Mungu, kila mmoja wetu anapoenda kudhihirisha uhusiano wake kama mwanadamu na wewe Mungu uliye muumbaji, kwanza pokea sadaka za mioyo yetu, na hivi vingine ambavyo tunaenda kuvileta kwa ajili ya kazi yako pia ukaweze kuibariki. Ni katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Karibuni kwa ajili ya matoleo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapokwenda kwa matoleo, tutashiriki sote kuimba wimbo nambari 193, Twapanda Mapema.
Haleluya, haleluya! Karibuni katika kipindi cha dhabihu za sifa. Tutaimba wimbo nambari 81, Anakuja Upesi. Natamani watu waimbe kwa nguvu, maana Bwana yuaja.
Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri itakuja tena, amina na uje Bwana. Yuaja Yesu atarudi tena, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anarudi tena. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, na maelfu pale wataondoka tena, wasione machozi kamwe. Yuaja Yesu atarudi tena, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anarudi tena. Hatutatengana nao tena huko, nyimbo nzuri tutaimba. Watakusanyika toka kila kabila, miguuni pa Mwana-Kondoo. Yuaja wasafiri wote watapumzika, Yesu anarudi tena. Haleluya, amina, haleluya tena, upendo wake unashinda. Tutamsifu milele hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Yuaja Yesu atarudi tena, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anarudi tena. Yuaja.
Yesu atarudi tena, anakuja duniani.
Wasafiri, wasafiri wote watapumzika, Yesu anarudi tena.
Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Sabato njema. Na Mungu wetu aliye nasi na aliyetualika amekuwa nasi toka asubuhi hii katika masaa matakatifu tangu jioni ilipoingia, na ametupatia asubuhi hii, na kwetu ametupendelea katika sherehe hii ya siku ya saba ya juma baada ya kujifunza kwake bali wewe usalipo. Ametupitisha nini maana ya sala toka hatua moja hata hatua nyingine, na yeye amekusudia kwa dhati kabisa kutupatia makusudi ya sala ni kwamba sisi tumjue yeye, tumwamini, tumwitikie, tuwe na imani, tuwe na shukurani, na tukishamjua jinsi alivyo hatuwezi kabisa kumwacha, tutampenda na tutamtii tena kwa furaha, tutafanya mapenzi yake. Halafu tunaweza kuwa na hakika ya kwamba Mungu anayetusamehe ndiye anayetutaka tusamehe wanadamu wengine, ndiye peke yake anayetaka tuishi hivyo. Kusamehe ni Injili na ndiyo ukombozi. Kwa hivyo yeyote anayesamehe anatanua ukombozi huu, anaeleza kisa cha Kalvari kwa wanadamu. Halafu sio tu namna ile, lakini tukaona pia anatuongoza sisi, anatupatia riziki zetu, anatufanya tumtegemee yeye, tusiingie katika majaribu, na anatuokoa na yule mwovu. Hivyo amenena nasi na ametusikizisha sauti yake. Leo tunalo somo ambalo linatupatia mtasali wa hiki Yesu alichosema katika uelewa mpana zaidi katika mpango mzima wa ukombozi na kile tunachoweza kufahamu na kutenda ndani ya mpango huu tunaposubiri kuja kwake mara ya pili. Kwa hiyo kusudi lake aliyoliweka ndani, tufundishe kama ambavyo wanafunzi wetu walisema, tufundishe wanafunzi wa Yesu, tufundishe kusali. Na Yesu akaona ni ombi muhimu, bali wewe usalipo, akawa anatufundisha hivyo. Wewe pamoja na mimi, nini hasa alikuwa anazungumza pale? Ukiangalia ile sala ina mambo mawili tu makubwa.
Mungu ni nani? Hilo lilikuwa ni la kwanza. Tukimjua yeye ndipo tunaweza tusiondoshwe kabisa. Kwa hivyo kumjua Mungu ni ajenda kubwa mno, kwa sababu Ibilisi alimharibu katika akili ya viumbe. Aliyemharibu kwenye akili yetu, sio kwamba alimharibu Mungu, ila sisi kwenye akili yetu ndiko alikoharibiwa. Na ndiyo maana Paulo ameandika kwenye Wakorinto ile ya kwanza sura ile, Korinto ile ya pili sura ile ya 10 aya ya 3 hadi ya 5, aliharibu fikira wakose kumtii yeye. Na kwa kuwa fikira zimeharibika, alitumia nini kutuharibu? Alidanganya. Kwa sababu alipoulizwa mwanamke umefanya nini, akasema nyoka amenidanganya. Na Yesu anaeleza sifa ya nyoka ambaye ni shetani, anamtaja kwenye Yohana 8 aya 44 ni muongo na ni muuaji. Kwa hiyo anatudanganya ili atuue, basi atuue. Na nini maana ya kutuua ambako kunatajwa? Ni kututenga na uso wa Bwana milele. Ndivyo Paulo anaeleza kwamba hakuna kifo kibaya kuliko hicho, watu wanapotengwa na muumbaji wao. Sio hiki ambacho tunakufa kwa sasa, ambao tunapelekana makaburini tunapofikia miaka yetu ya kuishi kwa sasa. Biblia inaita kifo hiki ni usingizi, ni kulala usingizi. Na ndiyo maana Yesu anasema ndiye adui wa mwisho kutanguliwa siku akija, na akaeleza waliolala watafufuliwa. Kwa hivyo hiki ni kifo cha kwanza ambacho ni usingizi. Badala yake ametueleza kwenye ile Ufunuo 21 ile aya ya 7 na aya ya 8 na aya ya 9, anatueleza juu ya ukweli huu ya kwamba wote watakaoshinda Bwana ameeleza watayarithi haya. Lakini anaeleza ya kwamba wali waongo, waoga, wasioamini kwenye ile aya ya 8, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na akasema hii ndio mauti ya pili. Kwa hiyo hii ni mauti ya kwanza ambao hakuna atakayeishi asiione, labda tu watakao kwenye ile Wakorinto ya kwanza sura ya 15 kuanzia aya ya 53 mpaka 55. Hatutalala sote, lakini sote tutabadilishwa. Maana yake hatutakufa wote, kwa sababu kuna watakaokutwa wakiwa hai. Ila jambo moja ni yakini kwamba tumekutwa hai, kwamba tulikuwa tumeshakufa, tutabadilika, tuvae kutokufa na kutokuharibika. Wakati ambako kama Kristo alipofuka, alifuka na mwili usio na uharibifu tena, ambao huwezi kuwa na dalili yoyote ya uharibifu. Atakapofuka ama atakapokuja, tutavaa mwili usio na uharibifu wowote, na hakuna tena kilio wala maumivu wala maombolezo, kama anavyosema kwenye Ufunuo sura ya 22 aya 4 mpaka aya ya 6. Biblia inataka tujue ya kwamba kabla hayo hayajatokea kwa dhati, haya ya kifo, haya ya kutindikiwa na mahitaji na mengine yameruhusiwa kuendelea. Kwa hiyo ninapokwenda katika sala, Yesu hajatufundisha tuombe ili atupatie hayo. Badala yake amesema Baba yetu anajua tunahitaji kabisa. Ila akasema kuna haja kubwa sana katika sala. Sala inataka kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Na ameizungumza sana hiyo, na hata Paulo akaandika alipokuwa anasema vaeni silaha zote za Mungu kwenye ile Waefeso sura ya 6 kuanzia aya ya 10 mpaka aya ya 17. Anaeleza silaha zote za Mungu, na anapozitaja anataja habari ya dirii ya haki kifuani katika chapeo ya wokovu, anazungumzia upanga wa Roho, anazungumzia ngao ya imani, anazungumzia viatu vya Injili, anazungumzia Injili ndio inaweka watu kwenye mwendo, na kama Yesu alivyoeleza kwenye ile Mathayo 24 aya 14, tena habari yote ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Yani kinachomfanya Mkristo awe kwenye mwendo, ingawa anaishi hapa Kirumba, anakaa Mwanza, anakaa Tanga, anakaa Dodoma, anakaa Nairobi, anakaa mji wowote duniani kote, kinachomfanya awe ndani ya mwendo ni anapoishika na kuitumia nafasi aliyopewa na Bwana kwa karama alizo nazo, kisa cha Kalvari kienee duniani. Maana hiyo ndiyo kazi tuliyoachwa na Yesu. Alisema kwenye Yohana 17 na ile aya ya 18 ya kwamba siombi uwatoe, lakini uwalinde yule mwovu. Kwa nini? Kama ulivyonituma nami nimewatuma wao. Kwa hiyo tunaishi kwa sababu ya utume, na Hivyo vaeni viatu katika miguu yenu, utayari wa injili katika kutumika, na hiyo ndio kilele cha inapofikia mwisho na Yesu anakuja. Kwa hiyo ukiona kama bado fursa kutumika ipo, maana yake bado mlango wa rehema hujafungwa na Roho Mtakatifu bado yuko pamoja nasi. Maana hiyo vikishafungwa, maana yake injili haina nafasi tena, kwa sababu Kristo amekoma kuwa kuhani mkuu. Na hivyo leo tunapoangalia hizo silaha anapozitaja, akamalizia na ile ya mwisho anayotamka, anasema na kwa sala. Zungumza wasikilizaji wanavyozungumza, na kwa sala. Zile silaha anazozitaja ni silaha kwa kila amini, kila amini, ngao ya imani, chapeo ya wokovu. Anazungumzia habari za upanga wa Roho kwa maana ya neno lake. Hizo zote anazotaja pale sio za mtu fulani tu, kwamba ni yule tu, ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, ni yule mwinjilisti, ni nani, ni kila. Amesema hizo ndizo silaha zote za Mungu, na akaeleza sala ndio ambayo inasakafia kila aliyevaa hiyo silaha, kwa sababu ndio inampatia fursa ya kuhitaji Mungu aingie ndani yake. Ndio maana wana wanaoambia watu ya kwamba kuna watu maalum wana karama ya sala. Hatuna karama ya sala katika Biblia ambayo ameitoa kwa watu maalum. Sala Yesu ameitoa kwa kila aaminie, kila aaminie, kila aaminie. Kama ingekuwa ni swala la mahitaji yako kwa ajili ya mkate, kwa ajili ya maji, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya nini, Mungu hawezi kukunyima wewe mpaka apitie kwa mchungaji Semba. Ni utapeli unaoendelea. Na narudia jambo hili ya kwamba anakudhulumu fursa yako, kwa sababu unapoomba juu ya mahitaji, sio kwamba Mungu hatendi mpaka umesema, ila unaonesha shukurani kuishi kwako ni yeye, na unamshukuru kwamba hata kuwepo tu hai, maana yake umekunywa maji, maana yake umekula chakula. Hii ni kusema hivi na kutegemea. Kwa hiyo unapojiondoa kwenye fursa ya sala kwa ajili ya mahitaji yako, karibu tutaitwa tulete hiki, tutaalikwa tupeleke hiki, tutaalikwa tupeleke kiwati za nyumba, tutaalikwa tupeleke habari ya mafuta, tutaalikwa tupeleke juu ya ile kitu na tufanye hivi, tutaalikwa tupeleke udongo, tutaalikwa tupeleke maji. Utapeli kwa jina la Yesu, na Mungu anaelewa. Hebu wewe usalipo, hasemi mchungaji wako anaposali. Hey, kanisa sikilizeni, bali wewe usalipo. Hasemi anaposali mzee wa kanisa kwa ajili yako. Hapana, wewe usalipo. Ingia chumba chako cha siri, chumba chako cha ndani, na Baba aonaye sirini atakujazi. Hatuna mahali ambako ni patakatifu sana pa kusikia sala, isipokuwa mahali ambako Mungu amesema nitakutana na watu wake katika jumuiya ya waaminio, ameita nyumba ya sala. Kanisa ni mahala ambako anakutana na jamii ya watu wengi, lakini wakati huo uwe na aksi, familia yako ni mahala pa sala. Ndio madhabahu ambako anakutana wewe asubuhi na jioni. Ukristo katika Biblia umejengwa kwenye familia, na inapokutana familia na nyingine wanaalikwa mbele za Bwana katika nyumba ya sala. Hii ndio inayozungumzwa pale na hakuna kitu kingine. Kwa bahati mbaya, hata baadhi ya wanenaji ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato walio na ukweli kama huu wanaanza kuathirika tayari, kuwadanganya watu ya kwamba wao ndio wana karama ya sala, ili kwamba wawatapeli watu, wawaibie watu, wawafanye kuwa maarufu na Yesu awe duni mbele za watu hao. Na kama hiki kitaeleweka wazi, kila mtu anayekuja kwake angetia moyo kwamba una nafasi ya kuzungumza na Bwana. Kweli mashauri yanahitajika, kweli kama kuna maonyo yanahitajika, kweli kama kuna ushauri unahitajika, lakini usisahau Yesu anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na mfalme wa amani. Kama kila anayekuja kwake angeelekezwa kwa Kristo, maana wewe na mimi tutalala katika makaburi, na kama tutawajenga sisi kwenye akili zao, baada ya kufa kwetu watabaki na nani? Watabaki na nani watu hawa? Ndio maana baba na mama wapaswa kufundisha watoto wao, wao ndio wawe kitu cha mvuto kwenye akili ya watoto, maana watakufa. Utakapokufa watoto watabaki na nani? Waelekeze Yesu yu hai, ndiye anayenitunza, ndiye atakayebaki na ninyi.
Ndio maana ukifa watasema tutabaki na nani? Tutafanyaje sisi? Baba umefariki. Mwisho anaanza kuzungumza na aliyekufa. Baba umefariki. Baada ya kusema baba amefariki, wanasema baba umefariki. Mwisho anaanza kusema rest in peace. Oh. Hey, rest in peace. Ushirikina. Ushirikina. Tukiwa hatusikii neno tutakuwa washirikina na tutapona. Hakuna tofauti ya mtu anayesema umeenda, nenda msalimie bibi, mwambie wajukuu wake bado tupo. Yaani utofautiana, unasema umetuacha, umetuacha kabisa, umetuacha. Na ni marehemu kwenye jeneza wanasema umetuacha. Ile ni invocation, speaking to the dead people. Unapowasiliana, kwa sababu ile ni direct speech, una communicate na mtu aliyekufa. Na ndio maana unapoona kwenye Facebook, unaona pahala popote tunakukumbuka wanao, unasema ha, huyu naye anamkumbuka, tayari anafanya mawasiliano. Mungu anataka tuweze kufahamu hayo yanafanywa kwa aliye hai, haishie milele peke yake. Na ndio maana Mungu anatufundisha, wewe usalipo salini hivi, salini hivi. Tumeona katika ile maeneo manne ya hii sala ambayo yanahitaji maisha yetu kwa uzima wa sasa, lakini tukaona ya kwamba Mungu alipowatoa wana wa Israeli, kwa sababu Biblia inasema yaliandikwa yatufundishe sisi, yamekwisha andikwa ili yatufundishe sisi. Mungu ni mwalimu mzuri sana anayefundisha watoto wake, kwa sababu Biblia inasema ndiye anayefundisha, kama tunavyosoma ile Yohana 6:45, imeandikwa katika manabii, wote watafundishwa na Baba yangu, na wote wanaofundishwa kujifunza kwa Baba yangu watakuja kwangu. Kwa hiyo Baba anafundisha. Mungu anapofundisha maisha yetu, wa baadhi ya masomo huwa yanatupatia changamoto, na ana nia njema ya kufanya vile, kwa sababu kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 ile aya ya kwanza hadi ya 3 anasema apate kutujulisha kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chake. Kwa hiyo aliwatweza, kawaacha waone njaa ili wajue yaliyomo moyoni mwao. Kwa hiyo Mungu anapofundisha anatumia maeneo makubwa matatu. La kwanza anatumia neno, kwa sababu neno ndio linalotutakasa. Neno ndio linamweleza Mungu yukoje. Hiyo ndio ajenda kubwa. Ndio maana Biblia ni uvuvio wa mapenzi yake jinsi alivyo. Kwa hiyo watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Neno ndio silaha kubwa ya Bwana katika kutusaidia kujua Mungu ni nani. Na tukijua, Yesu anasema nimewapa neno lako na wamelipokea, na walipolipokea wakasadiki nimetoka kwako na nimetumwa na wewe, kwenye Yohana 17. Kwa hiyo neno ndio linalotusaidia. Ndio maana Zaburi 119 aya 11 inasema moyoni mwangu nimeliweka neno nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo neno likishakaa ndani, dhambi inaenda nje. Kwa nini inaenda nje? Udanganyifu wote wa shetani unakuwa wazi. Mungu ni pendo. Ndivyo tunasoma waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 na ile aya 8 na 16. Tunasoma pia Mungu ni nuru. Katika waraka wa kwanza Yohana sura ile ya kwanza na ile mstari wa 5 ni nuru. Lakini pia tunasoma Mungu ni kweli kwenye Injili ya Yohana sura ya 3 na ile aya 33. Kwa hiyo ukishajua Mungu ni kweli, Mungu ni nuru, Mungu ni upendo, Ibilisi anakuwa mwongo na anakuwa muuaji. Kwa hivyo neno ndio linalotufanya tujue Mungu wetu yukoje. Mtanifananisha na nani, asema Bwana. Hii ndio hatua yake ya kwanza, ndio inaitwa upanga wa Roho kwenye ile kitabu kile cha Waefeso sura ya 6. Upokeeni upanga wa Roho ambao ndio neno. Anapoandikia kwa Ibrania ile sura ya 4:12 anasema neno la Mungu li hai tena linakata kuliko upanga wao wenye makali kuwili, na linajua mpaka makusudi ya moyo. Li hai. Neno la Mungu sio lililokufa, li hai, liko linapumua, lina uwezo, maana linakufanya wewe na mimi mpaka tunafanyika kuwa viumbe wapya. Neno Neno lake mbingu zilifanyika kwa neno, watu watazaliwa mara ya pili, na kwa neno watu watajua Mungu wao anavyofanana, kwa neno wataishi katika maisha ya sasa. Neno na neno peke yake. Jambo la pili ambalo Mungu analitumia katika kufundishia watu, baada ya kuona ya kwamba kuna vitu vimefichika ndani ya mioyo ya wanadamu na hawana habari, Mungu kwa sababu ya upendo wake anabadilisha mazingira. Out of his love. Ndio anasema wale ni wapendao ninawarudi. Kwa sababu ya upendo wake, ili nisiangamie, anaturudi. Na anaturudije? Ni rahisi kusema anaturudi, lakini anaturudije? Ukiona anapoturudi, maana yake anabadilisha mazingira yasiwe rafiki kwa uzima wetu wa sasa. Huwa anafanya hivyo kwa sababu ya upendo mkubwa. Sio kwamba anachekelea anapoona tunapitia hayo, ila hiyo ndio kama imelazimika hivyo inisaidie, anaingia pale. Kwa hiyo Waisraeli walipotoka nchi ile ya Misri, Biblia inatueleza namna ambavyo Mungu alifanya pamoja nao. Kwa hakika inataja, ndio maana somo letu lina kichwa kinachosema katikati ya Zaoni na Zion. Katikati ya Zaoni kwa Kiswahili na Sayuni. Saon sio Soari, Soan. Soan limetajwa mara 7 tu katika Biblia. Mara moja katika kitabu cha Hesabu, mara 2 katika Zaburi, mara 3 katika Nabii Isaya na mara 1 katika Ezekiel. Soani inapotajwa katika ile Zaburi, soma Zaburi 78, usome aya ya 20 mpaka aya ya 22, angalau tusome tu kwa upande huo wa Soani. Usichanganye na Soari, ile miji iliyochoma moto, Soari, Seboimu, Gomora, Sodoma, ile inaitwa Soari, hii inaitwa Soani. Between Zoan and Zion. Hebu soma katika kitabu cha Zaburi 78 na ile aya 20 hadi 22.
Biblia inasema, tazama uliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito, Pia aweza kutupa chakula,
Inasema, uliupiga mwamba, yakabubujika, mito ikafurika. Wakasema haweza kutupa chakula huyu,
atawalinda watu wake, atawaandalia watu wake nyama.
Ndio.
Hivyo Bwana aliposikia akaghadhabika, Moto ukawashwa juu ya Yakobo, hasira nayo ikapanda juu ya Israeli.
Akaghadhabika. Moto ukawasha juu ya Yakobo, Ndio.
Kwa kuwa hawakumwamini Mungu, wala hawakuutumainia wokovu wake.
Hawakumwamini Mungu, Hawakutumainia wokovu wake. Anatueleza namna ambavyo Mungu alifanya, lakini hawakutumainia wokovu wake. Na kwa nini inazungumzwa habari hizo? Kwa nini hawakutumainia wokovu wake? Ngoja kidogo, nitakurudisha kidogo, muda sio mrefu. Pale ambako Israeli ilitoka, unaona inatajwa Goshen. Ndio inatajwa Goshen. Lakini hawakutoka tu Goshen kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia inaeleza kwamba walikotoka hawa walitoka eneo ambalo linaitwa Soani. Soani ilikuwa ni makao makuu ya Farao. Kwa nini anasema makao makuu ya Farao? Anazungumzia utawala wa Misri. Kwa hivyo maana nini ya Soani ni nini? Anaeleza ni eneo la kutawanyikia, a place of departure, ndio maana ya Soani. Kwa hiyo walitoka nchi ya Misri, sio tu walitoka Gosheni, lakini walitoka kwenye mamlaka ya Farao, place of departure. Na wanapotoka pale wanaenda Sayuni. Sayuni imeandikwa mara 162 katika Biblia. Lakini unaweza ukanukuu tu aya hii ya Wafalme ya Pili sura ya 19 na ile aya ya 19, 20 hadi 22, ambako inataja habari za Sayuni. Imetaja kama Sayuni, imetaja Bikira Safi, imetaja Yerusalemu. Haya ni majina yenye maana ile ile. Sayuni inamaanisha nini? Eneo kavu. Eneo kavu kwa maana ya kwamba lililo imara. Kwa hiyo ukiona Sayuni, nakumbuka Sayuni ni eneo kavu. Ni mji ambao Daudi alipigana vita akauteka na akaufanya kuwa makao makuu. Lakini ndio hilo neno linajulikana kama Bikira.
Kwa maana ya tafsiri ya kiroho kwamba watu wanaokaa ikulu Sayuni, ikulu ya Bwana, mji wa Daudi ama mji wa Mungu, wanapaswa kuwa safi. Lakini ndio neno pia linaitwa Yerusalemu, ambayo maana Yerusalemu maneno mawili, ile na salamu, hilo ama Salemu, ambao mara nyingi unalisikia ndio salamu ya Kiebrania, shalom. Kwa hiyo twisting yake iko kwenye uandishi tu kidogo. Salem unaweza ukafikiri sio shalom, ni namna zile herufi zinavyowekwa, lakini na maana ile ile moja, ile kwa maana ya city. Kwa hiyo city of shalom, maana city of shalom, shalom maana yake ni amani, peace. Il kwa Kiebrania ni mji, jiji. So Yerusalem, city of peace. Ndio unaona habari za Melkizedek aliyemlaki Ibrahim, anaitwa Melkizedek mfalme wa Salem. Kwa nini anaitwa mfalme wa Salem? Meliki maana yake ni mfalme, Sadek ni mtakatifu ama aliyetengwa. Kwa hiyo Melkizedek maana yake alikuwa amebeba jina la mfalme aliye mtakatifu, lakini anatawala Salem, kwa maana Shalom, anatawala eneo inaitwa amani. Ndio naona kwenye Ibrania sura ile ya 7 anatajwa kwa mfano wa Yesu Kristo, maana ni yeye ambaye ni mfalme wa wafalme, halafu pia ni mfalme wa amani. Kwa hiyo unamuona akivaa husika huu na kikuhani mkuu. Sasa hili Melkizedek mfalme wa Salem ni kwa sababu ya herufi zilizoandikwa pale, lakini ni mfalme wa Shalom ambaye inamaanisha ukamilifu wa afya yote. Kwa hiyo Yerusalem maana yake mji ama jiji la amani, kwa maana mfalme wake ni mfalme wa amani. Kwa hiyo kutoka Saoni ambayo ni makao makuu ya Farao, the city of departure, the place of departure, kutoka pale wanakotoka ili wafike Sayuni, mji wa amani, ambako anatawala mfalme wa amani. Katikati hapa kuna jangwa, kuna nyika. Sasa ili wafikeje pale? Mungu alikuwa anawatrain, na kitu cha kwanza alichotumia kuwafundisha ilikuwa ni maji. Maji kwa nini? Kwa sababu maji ndiyo hitaji la kwanza kabisa. Ukitoa hewa, la kwanza kabisa, hewa unaipata bila kutoka nje, bila kuchungulia dirishani. Na unapoona mtu ameugua ndio unasikia nakosa hewa, unajua kuna shida imeingia. Sio mpaka utoke nje upate hewa. Ndio maana pua haihitajiki makusudi na operation zako kwamba ufunge pua ingie ama ufungue. Ndio maana hata kama umelala uko usingizini, hewa inaendelea kama kawaida, inaingia. Entrance ya hewa haipaswi kuzuiwa na chochote. Ni sawa na entrance ya sikio. Na ndio maana uchunge sana, kwa nini hizo ameziruhusu zisiwe na operation ya mwanadamu afunge na kufungua. Kwa hiyo ukiacha hewa ambayo uwepo umekaa unatembea inaingia, ile ambalo linakufanya utoke uende mahala, kwa sababu ni hitaji uendelee kuwepo, ni maji. Na hilo ilikuwa ndio somo la kwanza la kufundisha. Na imetajwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15. Baada tu wameona wameimba wimbo kando ya bahari ya Shamu, majeshi ya Farao yameteketea. Unapotoka tu kwenye ule wimbo, unaangalia tayari inaingia kwenye hoja ya maji. Na yale maji waliokutana nayo ni maji yaliyokuwa machungu. Na Biblia inasemaje kwenye aya ya 25 Kutoka sura ya 15? Hebu soma aya ya 25. Mungu alipomwambia Musa fanya hiki na maji yakawa matamu. Ninapenda namna ilivyowekwa katika tafsiri ya Kiswahili. Hebu soma ile aya ya 25 msomaji.
Kutoka 15 aya 25, Biblia inasema, naye akamlilia Bwana,
Aya ya 25. Biblia inasema, haya, Musa akamlilia Bwana,
Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu.
akamwonyesha mti, akautia katika ule yale maji, maji yakawa matamu.
Basi akawawekea amri na hukumu huko,
Huko
akawaonja huko.
Bwana akawaonja Israeli. When God tested his people, kaona wana radha hawa. Ilikuwa ndiyo mwonjo wa kwanza. Ile neno nasa, to prove them, kuwathibitisha, to test them, kuwajaribu. Kiswahili kinasema Bwana akawaonja kwa mara ya kwanza. Ile ndio ilikuwa quiz number 1. Inahusu hitaji la maji. Hapo nyuma juu nimeacha kwa sababu alinungunika. Musa akaomba. Naomba uangalie vizuri, wao wananungunika, Musa anaomba. Quiz namba 2 ndio ile ambayo tuliangalia kwenye sura ya 16.
Ilikuwa ni habari ya chakula. Tulisoma vizuri kuanzia aya ya 4 na kuendelea, na Mungu akasema hapa napo tawajaribu waone kama wataishi kwa sheria yangu. Kwa hiyo akawapa waokote mara mbili siku ya sita, maana sabato hataleta. Lakini katikati hapa kila mtu achukue mlo unaofaa kwa familia yake, usiweke kwa ajili ya kesho, maana kesho kuna kingine. Kwa hiyo kana watreni kuwa tegemezi kwake. Mungu anapenda wajue ndiye anayewatunza. Na hivyo wanasema kukiwepo wengine waliokota mara mbili ndani ya siku sita hizi za nyuma wakakuta kimeharibika. Na siku ya Sabato pia wengine wakaenda wakakuta kimeharibika, wakakikuta, hawakukuta chochote. Akasema hawa watu namna gani? Pale ilikuwa ni testi yake namba 2, quiz namba 2. Alianza na maji, namba 2 chakula. Namba 3 akawarudisha tena kwenye maji. Naomba uangalie alichokifanya pale katika sura ya 17 ya kitabu kile cha Kutoka kuanzia aya ya 3. Wakakosa maji pale, na kama kawaida yao wakanungunika tena. Musa ndiye aliyeenda kuomba, utufundishe kusali. Naomba usikilize vizuri. Wao wananungunika, tutakufa na watoto wetu na wanyama wetu. Wao wanafikiri wanaomba, kumbe wananungunika. Aliyeomba alikuwa ni Musa. Mungu akamwambia, chukua fimbo yako, waalike wazee katika Israeli, njoeni mbele za mwamba, uambie mwamba. Hapa safari hii haikuwa awaambie, bali piga mwamba. Na Biblia inaeleza vizuri kwamba namna gani Mungu alifanya ile ajabu. Sikiliza kwenye Kutoka waraka wa kitabu kile, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto, ile sura ya 10, anasema ule mwamba alikuwa Kristo. Kwa hiyo wakati Musa anapiga kwenye mwamba, alikuwa ni yeye mwenyewe. Na Biblia inataja kwenye Zaburi ya kwamba maji yalitoka ukawa mto jangwani. Usisikie kile ambacho Yesu anasema siku ile ya Pasaka, mtu akiona kiu na aje na maji yatabubujika ndani yake. Anaeleza Kristo ndiye alikuja akaenea pale, macho yao yaliona ni mwamba, lakini alikuwa ni Kristo mwenyewe aliyewaruzuku. God's providence, anawatrain katika swala lile, lakini waliishia kunungunika tu, wananungunika tu. Kana kwamba haitoshi, ukienda kitabu kile cha Hesabu kwenye sura ya 11 wananungunika. Msomaji, hebu soma aya ya kwanza na aya ya pili, aya ya 3. Mungu akaleta kifuatacho. Hebu soma msomaji, Hesabu 11 aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Sasa wakawa ni watu wasiojua kuomba, wanaishia tu kulia. Wao ni kulia, wanadhani kulia ndio kuomba, na wananungunika, wananungunika, wananungunika. Hesabu 11 aya ya kwanza mpaka aya ya 3.
Biblia inasema, kisha hao watu walikuwa kama wanungunikao, wakinena maovu masikioni mwa Bwana.
Nasema wanungunikao, Kunungunika maana yake nena kinyume na Bwana. Kunena kinyume na Bwana ni uovu kwake.
Bwana aliposikia hayo, Hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao,
akafanyaje? hasira yake ikawaka, kaleta moto kati yao,
akateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago.
Wale waliokuwa wamenungunika mpaka wametoka ndani ya eneo husika, mpaka wameenda nje ya marago. All people who were out of the camp horizon. Naomba usikilize vizuri kwa nini wanafanya vile. Wote walichomeka moto.
Ndipo
kila mtu anayenungunika, manunguniko yanafanya hivi, yanakupiga jeki, yanakutoa nje ya horizon ya Mungu. Naomba usikilize vizuri. Yaani sikiliza anachokieleza hivi. Mtu anaponungunika dhidi ya Bwana, anajitoa nje ya uvuli wake, na nje yake ni moto. Sina muda wa kueleza vizuri ilivyokuwa mpaka wakawa nje ya ile horizon, ya ile mipaka. Na wanaona wingu liko pale limetanda, lakini wakawa nje. Na walifikaje pale? Manunguniko. Utakaa kanisani, utaingia kwenye ibada, lakini kama manunguniko unayo, uko lakini hauko. Inside, outside. Na kinachokufanya uende nje ni manunguniko, sababu kinachokuingiza ndani ni imani. Manunguniko yanapiga, yana kick faith out. Yanapochukua imani nje, ubaki ndani, unakuwa nje. Fuatilia uone watu wengi ambao unasikia wameasi, wamefanyaje. Hawakuasi ghafla, walianza na kunungunika. Wananungunikia viongozi, wananungunikia sijui nani, wananungunikia hiki na kile. Yaani wewe ukinungunikia mara hiki uongozi wa kanisa la Burka na Burka Kirumba, maana wewe ni mtakatifu, mwisho hata utakuja ibada, maana unaona wao ni waovu, wewe ni mtakatifu, utanungunika kweli.
Kwa sababu hayo yote maana yake atakutoa. Na siku zote ukisikia mtu anasema nawaachia ibada yao, nawaachia kanisa lao, nawaachia kwaya yao, ujue ni utoto tu unawasumbua. Ni utoto tu unawasumbua. Yesu amesema makwazo hayana budi kuja, lakini asemi yakija jikwae. Hatuna hiyo haya. Hatuna. Ndio maana nyumbani kwako hujatoroka, kwani hayako makwazo? Nasema hakuna makwazo nyumbani. Mbona hujatoka? Sijawahi kuona mgonjwa anatoka hospitalini eti amekwazwa na wagonjwa wenzake. Tunaenda kumsalimia asubuhi, wakati asubuhi anasema unitoe dada, nitoe. Kwa nini? Hawa wagonjwa hawa wamenikwaza leo, wamenipigia makelele mno, nitoe hospitali. Unakimbia wagonjwa wenzako? Una akili kweli? Hospitalini utoroki, eti kanisani unatoroka. Utoto tu. Utoto tu. Na hayo yote yatakutoa nje. Na ibilisi anafika na kunasa kiurahisi sana. Wengi wanaoanguka na kuanza kusema kanisa ni Babeli, kanisa la Laodikia, walianza na manunguniko. Ndio leo wanajifariji ni watu wa matengenezo, watu wa kiroho. Hamna hali ya kiroho yoyote inayokutoa nje ya kanisa. Hey, ili kanisa hakuna jingine, second to none. Samaritan Church wapi? Nje ya kambi utalambwa na moto. Tarambwa na moto tu. Mtu yeyote anayesema na matengenezo halafu anasoma aya za Ellen G. White ambazo zinasema hii ndio kanisa la Mungu wakati wa mwisho, Remnant Church, hii sio Laodikia wala sio Babeli, ni kanisa la waliosalia. Usitishwe na hao kwa kunywa lita 5 kwa siku. Na wanasema wanafanya matengenezo. Tengenezo gani wakati ni wakali kuliko pilipili kichaa? Na watu wanasema wana matengenezo. Sio wana matengenezo, ni offshoots. Matengenezo yanafanyika ukiwa ndani ya kanisa hili. Wote wanaotoa matengenezo nje, hao ni offshoots, backsliders. Listen not to them. Usiwasikilize walioanguka. Moto utakula nje ya kambi. Na nilisema hivi wazi tu, hata wangelisema ho, sisi ni wa kiroho huko nje. Hakuna mtu wa kiroho aliyekuwa ndani ya kanisa hili halafu akatoka eti humu ni waasi kwa sababu ya mchungaji Semba, kwa sababu ya mchungaji Kuyenga, kwa sababu ya mzee wa kanisa. Usisahau ni kanisa hili hili ambalo wakati hata viongozi waliokuwa ndani ya kanisa walilala na wanawake waliofanya ibada wakati wa Eli kuhani mkuu, lakini ndani ya nyumba ile ile ya sala, Hana alipozungumza na Bwana, Mungu alisikia sauti yake. Ona, waachia humu ni waovu wote, wewe ndio muovu. Sisi tuko kwenye kituo cha kutengenezwa. Acha kuchemuka. Hiki ndicho Biblia inachokieleza. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawageuza kama chapati, geuza kama chapati. Na kwa sababu hawakuelewa hivyo, ndio ikafikia hatua. Ndio unaona sasa anaeleza kwenye ile Zaburi 107, ukisoma aya ya 5 hadi ya 6, ukisoma aya ya 13 hadi 14, ukisoma aya ya 28, ukisoma aya ya 20 hadi 23, Biblia inaeleza walipomlilia, kwa sababu walipoomba Mungu akasikia, lakini walikuwa wanajitia kwa sababu ya ujinga wao. Yana anawapa mpaka mana kutoka juu. Biblia inasema he gave them corns of heaven, aliwapa nafaka ya mbinguni, na anasema angels food, chakula cha malaika. Ile neno unayotajwa pale ni mighty people, watu wenye nguvu, mashujaa. Ingawa ametafsiri kama chakula cha malaika, lakini inamaanisha malaika ndio waliowaletea. Akafungua anga akanyesha mvua ya mikate, akafungua anga akanyesha mvua ya kware. Ndio Biblia inavyoeleza. He rained manna, he rained birds, akashuka mpaka kwenye kambi zao. Anasema hata hivyo hawakumwamini. Lakini kwa nini? Manunguniko yaliziba masikio, yakafumba macho, yakafunga moyo. Walikosa. Na hii inaonyesha ni namna gani Misri ilikuwa imeingia ndani ya mioyo yao. Egypt was inside them. Na Mungu alikuwa anang'ang'ana aichomoe Misri ndani ya mioyo. Unaona, kumbuka matango ya Misri.
Anakumbuka diet ya Misri, wanakumbuka hiki cha Misri. Mungu anajitahidi aitoe Misri ndani, wao wanang'ang'ana na hiyo Zaoni, anataka waingizie Sayuni ndani, wao wanang'ang'ana na Zayoni ndani. Mambo yalivyoendelea, mwisho wakafika Baali Peori. Hii ilikuwa ni climax pale Refidimu, no, pale Shitimu. That was the last camp, ilikuwa ni kambi yao ya mwisho. Wanaona ng'ambo hivyo, wanaona nchi ya ahadi, lakini bado wana Misri. Mungu aliwatuliza pale muda mrefu, akiwa anajaribu kupenyeza wachomoe kwenye shida, lakini wanang'ang'ana. Na Biblia inaeleza kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 23 ambako inaelezea Israeli alichokifanya. Soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Hebu soma pale msomaji.
Balaam akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba.
Akamwambia Balaki, madhabahu saba, Hiyo ni Hesabu 25 eh?
Hii ni 23, 25.
Imesema 25. Biblia inasema
Basi Israeli akakaa Shitimu.
Kakaa Shitimu.
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu,
Wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu.
kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani,
Walipewa mwaliko, wakaenda kwenye sherehe za ibada yao,
sadaka walizowachinjia miungu yao.
Aha.
Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao.
Wakala chakula, wakaisujudu ile miungu yao.
Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Israeli Aha. Zikawaka kwa Israeli.
Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa watu,
Akamwambiaje? Nichukulie viongozi wote wa Israeli,
ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua,
wale walioongoza watu na kuwatia moyo, walete, weka juu ya msalaba watu hao,
ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli.
Aha. Ndio.
Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli,
Musa akawaambia wale viongozi waliohusika na jambo hilo,
waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal Peori.
uwa kila mtu Aha.
Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja.
Komea hapo, naenda mstari wa 9 labda.
Biblia inasema, nao walikufa kwa hilo pigo,
Biblia inasema waliokufa kwa lile pigo la Baali Peori
walikuwa watu 24,000 hesabu yao.
24,000. Israeli 24,000 wanaiona hivi Kanani, 24,000. Paulo anaeleza kwenye ile Wakorinto ya kwanza sura ile ya 10 ile aya ya 14. Hebu isome msomaji. Paulo anaeleza, anarejelea, ameorodhesha hayo yote kuanzia mstari wa kwanza, lakini nataka kusoma tu mstari wa 14. Anaeleza itikio lake, anasemaje? Mstari wa 14.
Kwa ajili ya hayo,
Kwa ajili ya hayo yote aliyoorodhesha huko juu, wapenzi,
wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Ikimbieni ibada ya sanamu. Biblia imetaja lugha mbili tu za kukimbia. Moja ni ibada ya sanamu, lakini ya pili amekwishaitaja huko nyuma, Wakorinto hiyo hiyo ya kwanza sura ile ya 6, soma ile aya ya 18. Ameitaja tena hapa lugha kimbia, free from, sio ufanye hiki, atatimua kabisa. Hebu soma Wakorinto ya kwanza sura ya 6 na ile aya ya 18.
Biblia inasema, ikimbieni zinaa.
Inasema Ikimbieni zinaa.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyie zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Ni nje ya mwili wake, Ile dhambi ya zinaa na dhambi ya ibada ya sanamu vimeshikana. Na nani anavipeleka pale? Anavipeleka kwenye chakula, anavipeleka kwenye kinywaji. Walipokubali mwaliko wakaenda, wakala vyakula vya wale watu, wakanywa kinywaji cha wale watu, na mziki ulikuwepo pia. Kisha wakaingia kucheza. Biblia anasema kwenye Wakorinto ya kwanza, wakainuka walipokula na kunywa, wakainuka ili wacheze. Hawakuishia tu kucheza, waliingia kwenye ibada ya zinaa, zinaa iliyowapiga jeki, wakaingia kwenye ibada ya sanamu. 24,000 walikufa. Majaribu yote ambayo unayaona katika wana wa Israeli miaka 40 ilikuwa ni yale yanayohusu kula na kunywa, na hayo yote ndio yanayohusu pia na ashiki ya ngono.
Walipolalamika ikafikia pale. Na ndio maana ninasema jambo hili ya kwamba ikiwa tutashindwa kuwa waaminifu kwa matoleo, usifikiri ni mzaa mdogo ya upendo wao. Usikiliza vizuri, kwa sababu yanaeleza namna ambavyo walikuwa wanabadilika badilika. Mungu alikuwa anawatrain mpaka hata anasema leteni hiki. Hata wakati ule wanaanguka kwenye Kutoka 32, wakati Musa yuko juu ya mlima ndani ya siku 40 na Yoshua chini ya ule mlima, halafu wameachwa na Aruni. Aruni yeye akawaambia leteni basi vyombo vya uzuri mlivyo navyo. Wakatoa pete, wakatoa eleni, wakatoa shanga, wakatoa mikufu, wakatoa hiki, halafu wakatengeneza ndama ya shaba. Naomba usikize vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hivyo vitu vyote vya uzuri vinaambatana na jambo hilo hilo. Na nisikilize, naomba naeleza jambo hili. Na kwa nini waliweza kuwa navyo, na sio kwamba Mungu alikuwa hajazungumza juu ya habari hiyo. Naomba usikize vizuri, ila kwa sababu wanayo Misri ndani yao, iko imejaa, kwa sababu Mungu alishafundisha, na baada huko mbele alikuja kuwafundisha Waisraeli mpaka hata namna ya kuvaa, mpaka namna ya kufanyaje. Na unakumbuka alifanyaje hivyo? Hata Yakobo akitoka kule kwao, Mungu alipokutana na yeye, kabla anamwambia tukakutane katika ibada, aliniambia familia yake, vueni vitu hivi, toeni vitu hivi na vile, bana tunaenda katika ibada. Wakampatia hivyo vitu, utaona pete zimetajwa, utaona nini kimetajwa. Na alipoitaja akaenda akaifukia. Na alipofanya vile, Biblia inaeleza hofu ya mbingu ikatanda kuzunguka Israeli. Hakuna mataifa yaliyozunguka yaliyotafuta maisha yao. Nisikilize ndugu zangu wapendwa, na Mungu alishafundisha kwao, lakini bado wanatoka Misri, wana dressing code ya Egyptians, wanayo ile uvaaji wa Misri, wanayo, na ulaji uko pale pale, unywaji uko pale pale. Mungu anajaribu kugeuza, hakuna, geuza, hakuna, fanya hivi, hakuna. Ndio maana ni hawawezi kuvumilia juu ya kutwezwa, juu ya kujaribiwa, na hizo zote ndio unaona wasingeweza kufanya Baali Peori katika swala zima la zinaa na ibada. Anaeleza jambo hili. Nini nikupatie kidogo biological point of view, nikupatie kidogo uelewa wa biolojia. Kwenye mwili wako na mwili wangu kuna ambazo kuna gland moja ambayo inatoa sijui niite dawa, sijui niite nini, lakini kuna kitu kimoja kinachotolewa ambacho kinasimamia kula na kunywa na ngono, pamoja na mengi ambayo kina operate. Hypothalamus hii inakuwa master wa hivyo vitu, ulaji na unywaji. Na katika ulaji na unywaji na habari ya ashiki ya ngono viko chini ya ile. Sio kwamba ni hivyo, ni ili tuishi, kunywa ili tuishi pia. Kwa hiyo ni jaribu la kuishi, test of survival. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawafundisha hawataishi tu kwa mkate, kwa maji, ila kwa neno. Ndio Yesu alivyomjibu shetani katika ile nyika, katika ile jangwa, kwenye ile Mathayo 4:4. Lakini alikuwa na nukuu kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya 3, ili apate kuwafundisha mtu hataishi kwa neno, kwa mkate, bali kwa neno la Mungu. Kwa hiyo alikuwa anawafundisha kumtegemea yeye zaidi kuliko wewe katika ulimwengu wa Misri, ili wamtegemee yeye kwa kumjua. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa na nia mbaya, alikuwa anawafundisha mtegemee, lakini wao badala ya kumtegemea wanaishia kunungunika. Kunungunika maana yake nini? Ni kutilia mashaka uwepo wa Mungu. Ndio maana kwa viongozi, kila mashambulizi kwa viongozi. Na viongozi msipate shida leo. Ukiona unaandamwa na waumini ndani ya kanisa, ujue tu ya kwamba wamenungunika. Maana kama ingelikuwa ni shida nimefanya kama mchungaji nimekosea, sio kunungunika, sio kunishambulia, badala yake ni kuzungumza na mimi tu kama ndugu. Kwa maana ya kwamba mpendwa, kuna jambo hili nimeliona. Wewe ni kiongozi wa idara, ninavyoliona hili lina madhara 1 2 3. Ninaona tukingelifanya hivi ingelikuwa vizuri. Lakini unaposhambulia, unamshambulia mzee, unamshambulia kiongozi wa idara, unamshambulia kiongozi wa chama, unamshambulia mchungaji. Wakati saa nyingine tunakuwa wakali kweli kweli, na unaona nimemuweza. Wewe usichanganyikiwe. Ukiona namna hiyo, hajaanza na wewe, amempoteza Mungu maishani, ndio maana anakuataki, anakushambulia. Wala usipate shida ukayumba, ila usidhani uko salama. Unayeshambulia, usisahau fimbo ya Haruni iliyochipuka, ambayo siku ile walikufa watu stadi 250,000. Na kuna kitu cha ajabu, Mungu alifungua ardhi alafu akashuka alafu akafunga. Tuendelee na safari. Kama unamshambulia kiongozi kwenye kanisa hili, tunakutazamia ukashambulie mkuu wa mkoa. Nenda ushambulie RPC. Nenda ushambulie mkuu wa wilaya, ili tujue kweli wewe unashambulia. Wanakosea mno na wanatukosea sana, wanamkosea Mungu, but we cannot attack them. Ni uasi, ni uovu kushambulia waliopewa dhamana ya uongozi ndani ya kanisa. Hata ungeleta sababu yoyote, ni uasi tu, ni uovu pia ambayo umeweza ukaona namshambulia, namfanya hiki na hiki, tutaona sawa. Biblia imesema waheshimuni wanaowaongoza na kuwanyenyekea, maana wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Hatutaomba Mungu ashughulike, ila siku kikombe kikijaa, Mungu atafanya mwenyewe. Endelea na hiyo jeuri, fanya unavyoona, fanya. Hayo ni yale nayo kuyasema. Kuna aliyonitukana zaidi hata sijawahi kuyasema, lakini alisema wewe ni bure na waliokuleta ni bure. Nilipokaa kimya dakika moja nikasema sikatai mzee wangu, mimi sikatai kuwa bure kwa sababu mimi ni mwanadamu, ila aliyenileta ni bure, hilo nina mashaka. Mimi sikuletwa na jimbo, mimi nililetwa na Yesu kwa kanisa hili. Kama Yesu ni bure, atajijibu yeye mwenyewe. Alikufa. Nimekoma mimi pastor, sisemi, nishambulie tu, sitasema. Takaa kimya. Takaa tu kimya. Kuna wazee waliokuja nayo siku moja nikiwa mtaa mmoja wakanishambulia na wanajumba hapo, kisa naeleza hii kwaya haiwezi kwenda bila mwito kutoka ofisini, na wanataka waende kwa sababu wana hela. Na kwaya ya Kirumba iko wapi? Nione mikono. Ninyi msipoongoka nyie, msipoacha kiburi, ninajua nilivyo dili na kwaya, ninaelewa, ninawaombea kiburi kiondoke, kwa sababu miongoni mwa watu wanaodharau sana uongozi wa kanisa ni kwaya. Hamwezi kumtukuza Mungu na madharau kwa uongozi wa kanisa. Eti ni mzee, mzee kitu gani? Kwa vile mna hela. Oh. Nikamwambia mimi sina mwito. Wakaenda wakaandamana, wakaja nyumbani, wakanikuta nyumbani, nikasema ni hoja ya kanisa eh. Sikutaka mke wangu ajue leo maana ni vita. Nikasema twendeni ofisini. Kufika ofisini tumeomba, nikashambuliwa, nikatukanwa kweli. Nikaeleza jamani, kumbe leo ni siku yangu ya kutukanwa hivi. Wako wazee wa kanisa, wako viongozi wa kwaya, wako wakina nani hapo na wengine. Nikasema sawa, ninyi mnaweza mkanitukana mkashambulia mnavyoweza, ila kwa kuwa mimi mpaka sasa ni mchungaji wa kanisa hili, hakitabadilika chochote. Mkiona matusi hayafai, nitawaletea fimbo mpige. Nishahama na mtaa, nimeenda kwingine, mpaka mtu mmoja alinitafuta kwa simu ananiambia, pasta ni rehemu. Nikamwambia mimi sijawahi zungumza na wewe vibaya. Huenda ananisikiza mpaka sasa. Nikasema sina lolote. Niko kwenye makambi Tarime mwaka fulani, akanitafuta akasema nabidi kama nilivyo nije tu pastor. Nikauliza kwani nini? Akanieleza, ninajua nilichokufanyia wakati tukiwa kule kwenye ule mtaa. Nikamwambia mimi nilishaga samehe, mbona sihusiki? Akasema hapana, mpaka sasa nina ushahidi kinachoendelea. Nina visa kadhaa ambavyo mimi nimeviona kwa madharau yanayofanywa na waumini kwa viongozi. Nimeyaona. Fanya tu ikiwa unadhani inakulipa, fanya tu. Lakini Biblia inachotueleza inaeleza kitu cha ajabu, cha ajabu sana ambacho kinatokea. Mungu, kwa nini hauwezi kuwa mwaminifu? Siwezi kuwa mwaminifu kwa matoleo, kwa sababu inabeba maisha. Na Ibilisi anatuambia ukirudisha utakufa njaa, maisha yako yataharibika. Neno linasema hapana, hata ulivyo wewe na ulivyo navyo vimetoka kwake. Unamtiliaje mashaka kwamba utakufa? Shetani anasema hamna, Mungu ni muongo, hawezi kukutunza. Kwa hivyo usimrudishie kwa ukamilifu. Kwa hiyo ukirudisha zaka, ulemavu. Na kama haijakamilika haijawahi itwa zaka. Ile umetoa hela, sio zaka. Ukitoa sadaka pia ulemavu.
Kwa sababu lazima ifike kwenye kiwango cha Kristo, yeye yule yule ambaye hana hila wala doa wala konyanzi. Kwa hiyo watu wanarudisha tu hela, wanarudisha tu mifugo, wanarudisha tu mazao, lakini sio zaka ya kwanza wala zaka ya pili. Kwa nini wanafanya hivyo? Na wana ukweli. Hawaamini kama Mungu yuko katikati yetu. Kwa lugha nyingine, lazima nijipambanie, nipambanie maisha yangu. Mungu hawezi kutunza maisha yangu. Kwa nini? Hypothalamus inapoinua ubinafsi juu na Mungu akashuka chini, kisha nafsi inakaa kwenye kiti cha enzi, unaanza kuhudumia nafsi kwa maelezo mengi sana. Sikiliza, hakuna anayeshindwa kwa uaminifu wa matoleo atakayeshinda zinaa, kwa sababu hypothalamus inacheza kwa yote. Na ndio maana mtu asikudanganye, ni udhaifu tu wa kawaida. Hawezi kuacha zinaa na kama sio mwaminifu wa matoleo, ni swala la muda. Kwa nini inakuwa vile? Kwa sababu wako chini ya meja mmoja, one major ndio anaye control. Kwa hiyo huwezi kuwa mwaminifu hapa na hapo ukashindwa kuwa mwaminifu. Na ndio maana ngoja nisome hapa katika nukuu ya N.G. White. Yaani soma hapa nukuu ya N.G. White anayoieleza kwenye kile kitabu anaeleza kile kitabu Counsels on Diet and Food. No, Stewardship. No, okay. Nimesahau kuweka mpaka page. Lakini ngoja nisome, wewe sikiliza tu haya maneno unayosoma. Anasema constant self-denying benevolence. Ile mpango wa kudumu wa kukana nafsi endelevu is God's remedy for the conquering sins of selfishness. Ndio mpango wa Mungu wa uponyaji wa dhambi inayoficha ya ubinafsi. And God has arranged systematic benevolence. Mungu amepanga mpango wa ukarimu endelevu to sustain his cause, kutegemeza kazi yake, and to relieve the suffering and the need, na kuwapatia nafuu wanaoteseka na wenye mahitaji. He has ordained that giving should become a habit. Ameweka kwamba utoaji iwe tabia, that if may contract the dangerous, ili iweze kupinga ile hatari, dangerous and deceitful, na udanganyifu of sin, wa dhambi, of covetousness, na tamaa. Continue giving, utoaji endelevu, starves covetousness to death, inaua roho ya uchoyo. Systematic benevolence is designed, imepangwa, utoaji wa ukarimu umepangwa in order of God, umetoka kwa mpango wa Mungu to tear away treasures na mengi yanayoendelea, and to consecrate for his work. Yani systematic benevolence, utoaji wa mpango wa ukarimu endelevu ni umetoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Na kwa nini ameweka? Ndio njia ya kuua ubinafsi. Pambana na mpango huo, ubaki mbinafsi mpaka shitimu. Yaani kuimba sana na mimi kuhubiri na wewe kufanya nini na kuja kwenye ibada. Ikiwa uaminifu wa matoleo ni pambano kwako, upalilie, uwekee samadi, umiminie maji kwa visingizio, ninapata kidogo, kuna ugonjwa nyumbani, kuna hiki na kile. Wengine tena kwa ujasiri wanasema zaka tu. Palilia ubinafsi, maana ndiyo tiba. Systematic benevolence ndiyo tiba ya moyo wenye ulafi na ulevi na zinaa. Zinaa ni selfishness ya hali ya juu. Free from fornication. Kama huwezi kuwa mwaminifu wa matoleo, ni mzinzi tu, na inakupiga jeki kwenye ibada ya sanamu. Ndio wanasema ikimbieni sanamu, ikimbieni ibada ya zinaa, kwa sababu ile ni mwito wenye nguvu wa ubinafsi. Nisome na uone matokeo yake yanavyoweza kufanyika. Nisome pia hapa, anaeleza jambo moja, anaeleza jambo hili naomba usikie. Katika kitabu kile hapa anazungumza na habari ya muonekano ambao ni utendaji wa nafsi. Testimonies for the Churches, ugombo la 4 na ukurasa wa 628 paragraph ya 3 anasema, as we see our sisters, tunapoona dada zetu departing from simplicity, wanajitenga na ule urahisi, in dress, katika uvaaji, And cultivating a love of the fashions, na wanapalilia upendo kwa mitindo. Of what? Of the world, ya ulimwengu. We feel troubled, tunasumbuka. By taking steps in this direction, wanapochukua hatua katika mwelekeo huu, they are separating themselves, wanajitenga wenyewe from God and neglecting the inward adornment, wanajitenga wenyewe kutoka kwa Mungu na kupuuzia mapambo ya ndani. Separating themselves, wanajitenga wenyewe. Lakini pia anaandika kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo hilo hilo la 4 na ukurasa 666 na paragrafu ya 3, anasema the world is crazy after show, ulimwengu una ukichaa kwenye maonyesho, and fashion na mitindo, and pleasure na anasa. Righteousness, uasherati, is steadily, unaongezeka, and fearfully, na kwa kuogofya, on the increase, unaongezeka kwa kasi. Why will not Christians, kwa nini Wakristo, will not Christians be true to their high profession? Kwa nini Wakristo wasingelikuwa wa kweli kwa madai ya juu? Why not? Nikadhani huenda ni hiyo tu matendo, lakini angalia ukurasa 467 paragrafu ya pili, gombo la 4 la Shuhuda kwa Kanisa. Ona anachokisema katika jambo hili. Anasema hivi, do not my sisters, dada zangu msifanye, be not hardened by the deceitfulness of sin, msishupaze kwa sababu ya hukumu na udanganyifu wa dhambi. Fashion is deteriorating the intellect and eating out the simplicity of spirituality. Anaeleza ya kwamba fashion, mitindo, inaozesha akili pamoja inakula hali ya kiroho of our people, ya watu wetu. Obedience to fashion is pervading our Seventh-day Adventists. Yani mitindo ile ya mitindo ya kuvaa inaharibu. Angalia anavyosema, pervading Adventist churches, inaharibu makanisa ya Kiadventista, and is doing more, na inafanya uharibifu zaidi, than any other power to separate our people from God. Yani utuvaaji, mtindo ya mavazi inaharibu sana makanisa ya Kiadventista kuliko nguvu nyingine yoyote ya uharibifu. Than any power, any power. I have been shown, nilionyeshwa, that our church rules, kwamba taratibu za kanisa, are very deficient, zina upungufu. All exhibition of pride, maonyesho ya kiburi, in dress, katika kuvaa, which is forbidden in the word of God, yaliyokatazwa katika neno la Mungu, should be sufficient reason for the church, ni sababu tosha kwa kanisa, to discipline, kuchukua hatua ya marudi. Uvaaji usiokubalika na neno, anasema is sufficient reason for the church to discipline them. Ni sababu tosha ya kanisa kuchukua hatua za marudi kwa wanaovaa vibaya. Anasema, pasta, unafanya nini hicho leo? Nafanya hiki leo. Fanya hiki leo. If there is a continuous, kama kuna mwendelezo, in face of warning, kando na maonyo, and appeal, na kusii, and entreat, na kutia moyo katika hilo watu waache, to still follow the perverse will, bado wanafuata mapenzi yao yaliyoharibika. It may be regarded as a proof, inaweza kujaliwa kwamba ni uhakika, that the heart is no way assimilated to Christ. Ni ushahidi mioyo haijamezwa na Kristo. Self and only self, ubinafsi na ubinafsi tu, is the object of adoration, ndiyo tu kiini cha ibada. And one such professed Christian will lead many away from God, na wanaofanya hivyo wanaongoza wengi kutoka kwa Mungu. Na aya ya mwisho, paragrafu ya kwanza, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, kurasa 648, anasema there is a terrible sin upon us, kuna dhambi ya kutisha juu yetu, as a people, kama watu, that we have permitted our church, tumeruhusu kanisa letu, church members, waumini wetu, to dress a manner Inconsistent with their faith. Tumeruhusu washiriki wa kanisa wavae kinyume na imani. We must arise at once. Lazima tuinuke mara moja and close the door, na kufunga mlango against allurements of fashion, dhidi ya mauzauza ya mitindo. Unless we do this, isipokuwa tumefanya hivi, our church will become demoralized. Kanisa litapoza. Lakini kwa nini iko hivyo? Leo kuwa mjini eti ni kuvaa kama wahuni. Unavaa kama muhuni. Baada ya kuvaa nguo unavaa chandarua. Unavaa kitu kichwani mpaka saizi ya kichwa ina compete na saizi ya kiuno. Na Mungu amesema hata nywele za vichwa vyetu vime. Unataka kuniambia hata wigi imehesabiwa? Nani atahesabu wigi? Kama Mungu mpaka ana count hairs. Kama ana count hicho kitu. Anaeleza mtindo ya mavazi ni kitu kinachowatenga watu kwa Mungu kuliko nguvu yoyote ya uovu. Wewe uliye na mke, nenda ukae vizuri. Fashion itatenga mke wako. Vijana ambao wanacheza na fashion, wa kiume na wa kike, wanajitenga na uso wa Bwana, wananempesha ubinafsi. Kabla hatujavuka Yordani, kuna Shitimu, dhambi ya ulavi na ulevi, dhambi ya uzinaa. Ndio Yesu alisema kama wakati wa Nuhu, kama wakati wa Sodoma. Kutoa uaminifu wa matoleo ni ishara nafsi iko kwenye kiti cha enzi. Tabia ya uasherati ni ishara nafsi iko kwenye kiti cha enzi. Lakini wewe usalipo, sali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee deni zetu kama sisi tuwasamee wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Shauku yako katika sala hii, simama pale ulipo. Simama pale ulipo tena. Simama tu pale ulipo. Mama Debora ulio, na kuomba tena. Na kuomba tena. Utaomba kwa ajili yetu leo. Katikati ya Sayuni na Sayuni, Mungu anatrain watu wake ili kuondoa Misri ndani yetu, katika ulaji, katika uvaaji, katika unywaji, katika tabia ya zinaa. Anataka atupambe kwa mavazi ya moyoni, tuingie Sayuni, kule ambako tunangojea Yerusalemu, the city of Salem, jiji la amani. Hii ndiyo sauti ya Bwana. Hapa katikati ametufundisha sio kulilia mkate wala kulilia, usikupue, usijikite kwenye vitu hivyo, badala ya mapenzi yake yatimizwe. Badala yake Mungu anataka tuwe na yeye. Tukifanya hivyo ataturehemu. Leo kuna ubatizo. Kabla hajaomba, tembea tu uje hapa mbele. Wale ambao wametoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo, njoo tu hapa mbele. Tembea uje hapa mbele. Na kama ulikuwa hujafanya hivyo na unaona kabisa kwa dhati nahitaji ni sali hivi. Maana kuja kwa ajili ya ubatizo ni kwamba ufalme wako uje na kwamba umetusamehe dhambi zetu. Uende ulikuwa hujafanya hivyo, lakini unafanya hivyo sasa hivi. Jiungane na hao watu, tembea tu, mchungaji wako hapa mbele kwa ajili ya ubatizo. Tembea tu haraka kabisa kabla sala hii haijafanyika. Tembea, tembea tu hapa. Unayetoa maisha yako kwamba Baba ufanya hivyo, tembea tu. Njoo, hata kama ndio leo tu umekuja. Katikati ya Sayuni na Sayuni, Mungu anatufundisha kuitoa Misri ndani yetu. Tembea tu uje hapa, tembea. Tembea. Wakati hao wanakuja, kuna watu ambao kwa kweli wanapambana katika matoleo, lakini wamegundua ni madai ya ubinafsi na wanataka Bwana ufalme wako uje.
Wewe ndio unapatia riziki. Njoeni na pia na ninyi upande huu hapa. Njoeni tu upande huu kwamba Baba asante, nisaidie. Mapenzi yako yatimizwe, sio ya kwangu. Njoo tu hapa, Baba ametufundisha kupitia mwanawe tunaposali. Njoo tu hapa, unasema nitakuwa mwaminifu kwa matoleo, nisisikilize madai ya nafsi, madai ya nafsi. Wakati hao wanakuja, wako watu ambao wanasema kwa kweli, maisha ya kupambana na fashion, maisha yangu ya uvaaji katika mwonekano hayakuwa mazuri, ila Baba nakushukuru, kumbe yananitenga na wewe na yanaharibu wengine ndani ya kanisa lako. Usione haya, tembea pia na wewe kwamba mimi Baba kuanzia leo nitavaa kwa mapambo ya utu wa ndani, uwe ni wa kiume uwe ni wa kike, kuanzia nywele mpaka kucha, mara popote pale. Tukuze Mungu katika mwili wako. Ikimbieni zinaa, ikimbieni ibada ya sanamu, tembeeni na karibu Mama Debora ulio kwa ajili ya sala.
Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakutukuza mchana wa leo. Nyuso zetu na mioyo yetu imejaa haya mbele zako. Neno lako ni kweli. Mtumishi wako amesema kweli tupu. Baba, tuhurumie. Anza na mimi. Fasheni zinatutoa mbele zako. Tazama wamama na wababa. Tazama tunavyovaa bila adabu. Tazama watoto wetu wa kiume wanavyonyoa na kupaka marangi kama wanawake kwa aibu. Tuhurumie, utusamehe. Damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani itusafishe na udhalimu wote. Tupatie roho ya toba kila mmoja mioyoni mwetu. Baba wa mbinguni, safisha kanisa hili kwa damu yako.
Amen.
Tunajikabidhi mikononi mwako. Tazama kijana yule wa kiume na wa kike. Tazama baba yule, tazama mama yule. Kila mmoja anayezungumza nawe msikie na umjibu sawasawa na mapenzi yako. Baba, watoto wako Kirumba, watumishi wako uliowaita, wamesema kweli yote na kuiweka mbele za watu wako. Kila mwenye sikio la kiroho na asikie akapone. Kiburi na dhambi tunajikabidhi mikononi mwako sasa, wote na kuzaa matunda ya wokovu, ili wote tuifikirie toba. Tunamkabidhi mikononi mwako mtumishi wako Pastor Senye na mamlaka yote. Amina.
Amen.
Haleluya. Haleluya kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa na ibada njema yenye maana mchana wa leo. Ni wakati mzuri ambapo tumefikia mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Nishukuru timu nzima ambayo ilikuwa pamoja nasi ikiongozwa na Godfrey Jonathan, Hussein Karia, Father Bulengela, Jackson.